Maombi huleta baraka. Maombi huleta nguvu. Maombi huleta amani. Maombi hupatanisha. Maombi huuisha. Kuna mambo unaona hayaendi kwako ni kwa sababu bado hujaomba. Amua kutumia kinywa chako kudai haki yako. Mungu ametupa vinywa ili tuweze kuwasiliana naye kwa njia ya maombi. Fanya maombi ya usiku na usikubali kulala bila kuomba. Maombi ni kinga kwetu. Maombi ni msaada kwetu. Maombi ni mafanikio yetu. Wakati mwingine huwa natumia neno maombi ni dawa kwa sababu maombi yanaweza kuponya hata magonjwa ambayo au shida ambazo hazikuwa na dawa ya kawaida kabisa na pengine ilishindikana kwa taaluma za kibinadamu. Maombi ya usiku ni maombi muhimu kwa mtu anayemwamini Mungu. Kwanza ni kinga. Pili, yanatupa amani na furaha, lakini zaidi ya hayo yanatupa tumaini ya kesho yetu mpya. Usikubali kulala bila kuomba hata kama mwili unapingana na roho. Kikawaida mwili unakataa kabisa kuomba. Na wakati mwingine unaweza kukuta ndani ya roho yako unasikia msukumo wa kuomba, lakini mwili unakataa. Ng'ang'ana, jitie nguvu, kwa sababu unapoomba unajitengenezea kesho yako. Unapoomba unamshinda sana adui ambaye anapambana na wewe. Kuna kitu kipo sirini ambacho ukioni katika namna ya kawaida. Unaweza ukashangaa wewe unaomba ukadhani unatamka tu au ni maneno ya kawaida tu, lakini katika ulimwengu wa roho ziko ngome zinaangushwa. Katika ulimwengu wa roho umeharibu falme kwa kiwango kikubwa sana. Usijione dhaifu, ndani yako Mungu ameweka nguvu. Usijione uwezi, ndani yako Mungu ameweka nguvu. Na mambo mengi tunayaweza katika yeye atutiaye nguvu. Mungu anakupenda, ndio maana amekuchagua usikie maombi haya na sauti hii. Maombi yangu kwa Mungu akuimarishe uwe mmoja kati ya wapambanaji watakaoomba usiku wa leo. Jitie nguvu. Ni kweli mwili unakataa. Ni kweli muda umeenda. Ni kweli unasikia kabisa mwili unang'ang'ana uombe ukiwa umelala. Huwezi kuona matokeo. Amka mahali ulipo. Omba pamoja nami. Jitie nguvu. Mungu atakusaidia. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Umebeba wengi nyuma yako. Wewe ni mtu wa maana mbele za Mungu. Watu wengi wanategemea maombi yako ili waweze kuwa salama. Ukilala bila kuomba, ni namna gani umewapa nafasi maadui zako kuweza kuwapiga watu wa karibu yako? Maombi kwetu ni desturi ya kila siku. Maombi kwako ni kitu cha kila siku. Hatumuombi Mungu kwa sababu tuna mahitaji mengi tu, hapana. Tunamwomba Mungu kwa sababu ni njia ya kuwasiliana naye. Basi omba pamoja maombi haya. Baba, tumekuja pamoja kwa imani usiku wa leo. Tunajikabidhi mikononi mwako. Tunajua ni wanadamu tunakosea katika mengi. Baba, ninaomba msamaha kwa ajili yangu, kwa ajili ya mpendwa huyu na watu wa karibu yake. Wewe ni Mungu ambaye ni mwingi wa rehema. Unasamehe maelfu kwa maelfu wale wapendao. Baba, achilia nguvu zako za maombi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu, tunakualika katika usiku wa leo. Karibu useme na mioyo yetu. Ninaombea Bwana madhabahu ya kitanda hiki ambacho unapitia kitanda hiki kusema nasi kwa njia ya ndoto. Baba, tunafungua lango jema la njozi njema. Nami nakataa kila ndoto mbaya. Nakataa kila vitisho vya shetani wakati wa usiku. Hofu na roho za uharibifu nazikataa usiku wa leo. Ninaomba Mungu ukaonekane juu yetu, ukaonekane juu ya familia zetu na watu wa karibu yetu. Yako mahitaji ambayo ni ya moyo tunayatamani yatokee katika maisha yetu. Baba, tunaomba ukayafanyikishe. Baba, tunaomba tukayaone kwa macho. Kila vizuizi vya maombi na vikataa. Roho za uzito, uchawi na uganga usiku navunja kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo shetani anajihudhurisha katikati ya matokeo na majibu yetu, navunja kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila mipango ya giza. Bwana, tunakuomba usiku wa leo uonekane na achilia ulinzi kwa damu ya Yesu kwenye kila eneo la nyumba usiku wa leo. Nakataa vitisho vya shetani, nakataa roho za uharibifu, nakataa roho za kipepo. Toka kwa jina la Yesu. Toka iwe nguvu za giza. Achia amani ya usiku wa leo. Achia familia zetu, achia watu wetu wa karibu. Pengine ni mtu na familia yako. Ombea familia yako, ombea watu wa nyumbani mwako, ombea mahitaji yako, ombea kwa jina la Yesu. Umewekeza mahali fulani, tamka ulinzi kwa ajili ya hapo, tamka ulinzi kwa ajili ya hapo. Neema ya Bwana inatosha. Neema ya Bwana itaenda kutenda kazi. Tuma malaika sasa waende kila unapotaka. Achilia nguvu ya Bwana, achilia uwepo wa Bwana. Mwambie Mungu, naomba ulinzi wako, naomba uamsho wako. Kemea kila kazi za giza, kemea kila mbinu za adui, kemea kila njia za adui kwa jina la Yesu. Mungu akutie nguvu, Mungu akupake mafuta, Mungu akuwezeshe. Pokea nguvu ya kuomba.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, omba, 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 omba. Alika uwepo wa Bwana katika maisha yako. Alika uwepo wa Bwana kwenye nyumba yako. Alika uwepo wa Bwana kwa watu wa karibu yako. Alika uwepo wa Bwana hata kwa ndugu zako ambao wako mbali. Unayemfikiria anayepokuja kwenye ufahamu wako, omba kwa ajili yake. Huwezi jua kwa nini Mungu anakuletea picha hiyo. Una mahitaji yako unahitaji kuyaombea. Ombea sasa. Ombea sasa. Usikubali kulala bila kuomba. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Jitie nguvu kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Hata kama unapiga miayo, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Unasikia mwili unakataa. Jitahidi, jitahidi, jitahidi. Omba, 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 omba. Hata kama usingizi unakupitia huko huko, natuma malaika wakusemeshe huko huko, wakuite huko huko, wakuinue huko huko. Kwa jina la Yesu, ninaalika uwepo wa Mungu mahali hapo ulipo, kwenye chumba hicho. Naalika uwepo wa Mungu kwenye nyumba hiyo. Utukufu wa Mungu, ulinzi wa Mungu ukuzunguke pande zote, uzunguke vitu vyote, uzunguke mahali pote. Wigo wa Mungu, wigo wa Mungu, wigo wa Mungu uzunguke watoto wetu, familia zetu, ndoa zetu, kazi zetu, amani na furaha zetu kwa jina la Yesu. Tunakataa adui kupitisha mauharibifu, tunakataa adui kupitisha roho za giza. Malango yote tunayaombea, malango yote tunaombea yakapitishe baraka, neema ya Bwana, ulinzi wa Bwana, ndoto njema zikawe pamoja nawe na pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutie nguvu. Unaweza kaendelea kuomba vile Roho Mtakatifu anakuongoza. Ubarikiwe sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Usisahau kusubscribe YouTube ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki.